Mtume anasema matalul ghaniyi dhulm, malipo ya tajiri dhulma. Kuna watu wanakopa, wakishakopa mtu tajiri tajiri, lakini kulipa sasa mbinde. Uwezo wa kumpa unao, lakini unataka umzungushe we, ambao hata ukitoa ukamlipa hakuna kinachokuathiri wewe. Tajiri uwezo unao, lakini lazima umzungushe, usimpe pale pale. Sasa kitendo cha wewe kumzungusha na uwezo wa kumpa unao haukuathiri kwenye utajiri wako katika mali yako. Mtume anasema matalul ghaniyi dhulm, malipo ya tajiri ni dhulma. Kwa nini? Kwa sababu alipaswa tajiri ampe pale pale haki yake, lakini kitendo cha yeye kumwambia njoo kesho, njoo kesho kutwa, bana, baada ya siku mbili, siku kadha kadha, na uwezo wa kumpa anao, ina maana kwake ni dhulma. Si kama maskini kwamba njoo kesho kesho, amekwama maskini, hana kitu. Lakini tajiri ulipaji wake unakuwa ni dhulma, kwa sababu mpaka akuzungushe we na uwezo anao. Mtume amekataza. Lazima matajiri wa Kiislamu, sio tajiri kwa maana lazima mtu awe ana duka. Wewe unamiliki biashara yako ndogo ndogo, umekopa kitu, una uwezo wa kukilipa, lipa kwa wakati. Yaani usimzungushe mtu kwa sababu ya umaskini wake, ni makosa. Mtu anasema unaweza kumpa, mpe pale pale.